Mule aka Bulldozer. Naingia kwa mada direct. Mada ya leo ilikuwa mambo na kuhusu impeachment ya Gachagua. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto na hao wabunge ambao unawatumia wakoro wenzako, unawatumia kuweka mswada kwa bunge ya kutimua Rigathi Gachagua kama deputy president elect wa hii nchi. Nataka kukuambia kwamba hii ni ndoto ya mchana na mwache kukojoa kwa vitanda mkiona ndoto zenye hazina matokeo. Manake huyo Mwengi Mutuse, huyo MP huyo unaona anaekea hiyo mswada anapiga mdomo sana ya kuimpeach Gachagua. Mwengi Mutuse, niliona watu wako wanapanga maji na mitungi kule kwa kioski huko Kibwezi West na wana maji. I wish hiyo bidii unakimbilia kuweka mswada ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Ungekuwa unaleta mswada kwa mbunge ya kuweza kusaidia watu wako kwa constituency yako hiyo eneo bunge umechaguliwa, watu wako wapate maji, uwajengee mabarabara, uende uongee na watu wa Kera na Kena, uwekee Wakamba wenzako huko mabarabara ya lami. Mwengi Mutuse, shame on yourself.
Mbona hajapea mkale wenzake?
Shame on yourself, Mwengi Mutuse. Kwa nini William Samoei Ruto unatumia Wakamba vibaya kama suruali ya ndani?
Mbona hajapea mkale?
Unapeaje Mwengi Mutuse mswada apelekwe impeachment ya Gachagua kwa mbunge? Mbona kupea Wakalenjin wenzako? Kwani Wakalenjin hawajachaguliwa wabunge? Oscar Sudi alikuwa wapi?
Kimani Ichung'wah alikuwa wapi?
Oscar Sudi angepewa hiyo mswada yeye mwenyewe akelee kwa bunge. Why you want to conflict us with the Kikuyus? Wakikuyu nao ni mashemeji wetu na sisi hatuwezi support hiyo ujinga. Serikali ya Kenya mumeshinda kuhudumia wananchi wa Kenya. Sisi saa hii story mnapiga kipindi hapa ya Rigathi Gachagua, sijui ujinga ujinga mnatuambia hapa ya kuimpeach.
Hatutaki hizo ujinga.
Hiyo wananchi wa Kenya saa hizi hatuko hapo sisi.
Tumekataa. Hatuko.
Kitu ile inatusumbua hii Kenya ni umaskini, vijana kubaguliwa na serikali. Vijana wengi wanaona hapa William Samoei Ruto unaona hapa kwa hizi kamera hawana kazi,
We are jobless.
Wewe.
na idara mingi za parastatals za serikali zimejaa Wakalenjin. Hata I remember there's a time KRA juzi KRA wakiajiri wafanyikazi ilisemekana ya kwamba hata koti ilisimamisha hiyo recruitment, maanake ilikuwa imesheheni makabila mawili peke yake, na nchi iko na makabila 47.
Yes.
Na saa hizi katiba ya Kenya inasema there must be inclusiveness of all tribes, even including the marginalized tribes. They must be taken care of in the government, whether in positions, whether in whatever kind of country government affair, every tribe must be involved. Naona sasa hivi nimetumia message hapa na hii watu inajiita sijui NHIF sijui SHA.
Atisha.
Naambiwa nimehamishiwa akaunti yangu ya NHIF to SHA. Waliconsult nani?
Wezi, au ni wezi?
Walitoa namba yangu wapi kwanza?
Ni wezi.
Safaricom, mlipeana namba yangu ndio kwa vitu yenye hata sikuhusishwa. Mimi hiyo pesa sichangi hiyo SHA. Mimi nakujaga dawa ya miti ya marubaini na asali ya Masai. Mimi sitaki mambo ya hospitali zetu Conman. Ruto, kwa nini unakimbiza hii kitu kwa watu pale ati watu waingie kwa SHA na unaikimbiza haraka? There were no public participation in accordance to the article 118 sub article B 1B. Matters to do with public participation. Who were consulted as the stakeholders in this country to run this affair of SHA? Who was consulted? Mnapeleka vitu kwa bunge, mnapea wabunge pesa, mnapiga mnada na milioni mbili mbili, wanapitisha ujinga hapo ya kuumiza wananchi. Mwengi Mutuse nawe wabunge wenzako, shame on you. Sisi tunasema hivi, nikimalizia, Mr. Speaker, hii Kenya mahali tumefika tutakaa kama banana land. Sheria lazima ifuatwe kwa kila kitu yote kuendesha serikali. Kuna sheria na katiba ya nchi ya 2010, promulgated constitution of 2010. Let every officer in the government, let every politician adhere to the rule of law. The country has a constitution. Kwa hivyo mimi nasema wananchi wenzangu wa Kenya na wanabunge wenzangu wa Jacaranda, nawapongeza sana na wanamedia nyinyi wote. Nawapongeza sana kwa ile kazi mnafanya safi eh. Ila tu nasema tuungane sisi wote kama wa Kenya, tuungane sisi wote tuweze kujenga taifa tukufu la Kenya. Na tuache ukabila, tuache kugawanisha kwa misingi ya kabila na wanasiasa kwa sababu of their selfish interest. Asanteni sana. Mimi ni Bulldozer aka Patrick Mule.
Nisaidie mic.
Mkiona kitagaa ya mti ni mbovu, jua mti yote ni mbovu.
Ongea niongee kwa sababu hata kusaidia kuambia mkubwa wake.
Mti ni mbovu, yafai katwe yote. Kama Gachagua afaa aende, Ruto pia afuatie, waende wote wawili. Hakuna aliye mzuri. Ruto ni mwizi.
Yes.
Joho alisema live live, Ruto ni mwizi. Junet Mohamed akasema live, Ruto ni mwizi. Raila Odinga akasema live live, Ruto ni mwizi. Sasa hii ndio eti wabunge wengine wanasema Ruto ni mzuri, Gachagua ni mbaya. Kisa na maana mmepewa pesa. Gachagua yuko sawa, anatetea watu wake. Kwani Raila hajaitetea watu wa Nyanza? Raila hajatetea watu wa Migingo? Gachagua akitetea watu wa Central eti ni mkabila? Lazima atetee watu wake, hao ndio watu wa kwanza kumfikiria kumweka kwenye kiti. Alafu Wakamba ndio wanatumika kupeleka motion ndani ya bunge badili.
Usiguze Ukambani.
Wakamba, you are very stupid.
Usiguze Ukambani.
Ah, rudia.
Usiguze Ukambani bwana.
Wakamba,
Wakamba.
Rudia.
Omba msamaha.
Wakamba, you people are very stupid.
Omba msamaha stupid.
You are the one who is stupid.
Badili mwende bungeni, badili mwende bungeni kupeleka motion za maana, mnapeleka motion ya kuimpeach Gachagua.
The one is stupid. Wewe ni mbunge amesomea sheria. Sio ujinga. Wale CMP hiyo ni motion.
Nyinyi hapa mpeleke motion kwa Raila kwa kuruka Kalonzo.
Usiguze Ukambani.
Hamfai kuleta motion bungeni kutoa Gachagua.
Usiguze Ukambani.
We.
Tulia. Usiguze Ukambani. Usiguze mlima umekuja Ukambani.
Unaweza hapo mbele.
Wana protect Ukamba bwana.
Bana, namwambia bwana.
Anaongea aje?
Wakamba ndo
Wanadharau Wakamba na uko hapa.
Ati unadharau
Mimi mtu
Wakamba
unamwambia huwezi kuza
hawezi dharau Waluhya na niko hapa.
tulia.
Kabisa.
mlima bwana, uguze Ukambani.
Na siwezi vumilia.
Wakamba ndo wamepeleka motion
Ongea speaker.
Kama ingekuwa
bungeni kutoa Gachagua.
Mbunge huyo. Huyo ni mbunge amesomea sheria.
mimi ni Mkamba,
Sasa ndo
Ako na haki bwana.
ai, siwezi
Na kulima
Na
wadharau hivyo.
ngumi sio ujinga bwana.
ukienda Ukambani hakuna maji, hakuna stima Ukambani.
Ongelea mambo ya kosi huko samaki. Na port.
Ni madem tu.
Maliza,
Wanaguza Ukambani bwana, wanaguza
Wewe tulia
maliza bwana.
Ukambani aje.
bwana. Unajua unataka kuongea unapiga kelele.
Sikuza mlima kuhusu Ukambani.
Sasa Wakamba, tumieni akili. Kuna motion za maana za kupeleka bungeni, si za kutoa Gachagua.
Kamba ni werevu. Kamba ni werevu.
Ni ukweli.
Kamba vaa kala yetu unaongea.
Hakuna pahali Rigathi Gachagua anaenda.
Oh, vaa nguo. Hii rangi ni yetu.
Wacha niwafundishe, kiongozi anawekwa na Mwenyezi Mungu.
Si imeiva. Wewe kula ndizi ndio nakuja next.
Kiongozi anawekwa na Mwenyezi Mungu.
Huyo next, wewe next.
Eh, ndio.
Na kabla utoe kiongozi,
Nani? Mimi. Hawezi nitangulia. Hawezi nitangulia basi mfunge.
Nilikuja mapema Kidero, wacha ubaki.
lazima Mwenyezi Mungu akubali.
Nilipewa namba na speaker mwenye alikuwa. Wacha hiyo story. Speaker kwa hapo.
Hiyo ni yako bwana.
Let us speaker testify.
Hivyo wachaneni. Wewe utatupanga hapa.
Sio upuzi. Kidero.
Ndio utoe kiongozi, lazima Mwenyezi Mungu akubali.
Wewe mjukuu anapewa simama na yeye hapa bali
Kwa hivyo kutoa Gachagua lazima Mwenyezi Mungu akubali.
Story gani? Sasa tuongee kesho.
Jamaa mnaongea mpaka hata mnakoroga watu.
Kidero chukua.